Sasa tunapozungumza hili la Dube, turudi pia katika lile la Faisal, tuwaambie kwamba haya mambo yote hayahitajiki.
Sasa Maulid,
Tuone kwamba hizi haya mambo ya kwanza kufanyiana hivi si sawa. Lakini tuanzie katika jambo lile la
Haina afya.
la Faisal, Maulid,
Faisal, maanake tusipake lile mafuta tukanini hili tukaja tukaifaa tuwatoa macho, wakati haya mambo yalitoka kutoka kule.
Na hata kule ule ulikuwa ni ushamba.
Maulid, mimi kama kuna mtu anaweza kunitafutia clip yoyote ambaye niliwahi kuwa upande wa Faisal kipindi kile, mimi naweza nikaacha kazi hapa.
Kama mtu
Akanitafutia clip ambayo nilikuwa upande wa Faisal.
na hata Job akwa
Sikuwahi kuwa upande wa Faisal, na siku zote nilikuwa nasema kile kitu ambacho alikuwa anakifanya Faisal ni kuikosea heshima
Mtu yoyote.
Ulikikemea, ndio.
klabu yake, nilikemea. Na hichi ambacho anakifanya Dube, yeye kama mchezaji kwanza anakosea, na kama kuna watu wapo nyuma ya Prince Dube wanachokifanya ni makosa.
Of course.
Dube kwenye mkataba wake bado ana zaidi ya misimu miwili. Kwenda kufanya mazungumzo yoyote na mchezaji wa namna hiyo kisheria kabisa unafanya kosa. Mchezaji ambaye anaruhusiwa kufanya mazungumzo na klabu nyingine tena kwa ruksa ya klabu yake ni mchezaji ambaye mkataba wake upo chini ya miezi 6. Unapoenda kufanya mazungumzo na mchezaji ambaye mkataba wake una zaidi ya miezi 6, hayo ni makosa kisheria kabisa na yanahitajika adhabu kwa Faisal.
Kama ilivyokuwa kwa Faisal hivyo hivyo
Faisal Salum.
Sisi vitu kama hivi vinavyofanyika, kwa sisi ambao tuna nia njema na mpira wa nchi hii, tunahitaji kuona haya mambo yasiachwe juu juu, uchunguzi ufanywe kwamba nini ambacho kimepelekea mchezaji from nowhere tu kukurupuka hapa na kusema hataki kuichezea klabu yake.
pia ilikuwa ni makosa. Mwanangu tutie tu
Je, ni yeye mwenyewe kweli ama kuna watu ambao wanahusika kwenye hili swala? Kama kuna watu ambao wanahusika kwenye hili swala, basi wachukuliwe sheria kwa ajili kitu ambacho kinafanyika si
Hivi mchezaji kuomba kuondoka kwenye timu mpaka uchunguzi ufanyike?
Lakini katika hali tu ya kawaida, no, mimi niko na wewe mkali wa dimba.
Yaani kuandika barua, mimi nataka niandike barua niondoke Wasafi FM mpaka ufanye uchunguzi.
Yaani kwa maana tumekuwa tukishuhudia hata Ulaya mchezaji anasema bwana, mimi sina raha hapa, toka nifike hapa
Ndio.
Maulid, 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 Maulid.
sina raha. Baadaye klabu yake inamuuza. Kwa sababu unajua biashara, ngoja tuende hatua kwa hatua. Biashara ya kuuza biashara ya timu hizi ni kuuza na kununua wachezaji.
Na kununua wachezaji.
Hii ndio biashara kubwa kabisa.
Ndio, ndio.
Kwa kwetu sisi hapa hiyo ni jambo la kawaida.
Kwa wenzetu walioendelea ni biashara kubwa mno.
Mchezaji akikwambia hana raha, unaambia huna raha, njoo bwana mezani, kuna klabu inakutaka, ndio. Basi tumalizane.
Maulid, kitu kimoja. Hivi FIFA walivyoweka sheria kwamba hutakiwi wewe timu Maulid kuja kwa mchezaji ambaye yupo timu Nasir kufanya naye mazungumzo bila ya ruksa yangu mimi, mchezaji wangu akiwa na zaidi ya mkataba wa miezi 6, unadhani waliweka kile kipengele kwa mihemko tu?
Sasa timu gani imefanya naye mazungumzo?
Sasa kwa Dube
Sasa ndo mimi nasema,
Dube mwenyewe
haijathibitika.
ndo na mimi Maulid, na mimi ndo nasema, sijasema kwamba yani hili sakata la Dube ni moja kwa moja kuna mtu, lakini nimesema uchunguzi lazima ufanyike.
akasema kwamba yeye hana raha. Kwamba
Sports Arena.